Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya ameweza kufunguka bwana kuhusiana na skendo ambayo sasa hivi inateleza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond pamoja na Zuchu wana mahusiano. Sasa amefanya interview na nini, ameeleza kwa jinsi ambavyo anajua yeye kama mwanafamilia. Lakini unajua katika kueleza kwao hawa watu sometime unaweza kukuficha kitu kutokana na boss yetu.
Ya, huwezi kuongea vyote. Sio vizuri kutoa asili ya kambi ambayo na ukiona wanaongea kitu fulani ujue kile lakini uko ndani yake. Kwa sababu unaona kama Diamond alikuwa anataka kufunga ndoa na alikuwa amesha mpaka na michango ilikuwa imeshaanza, lakini hakuna mbea yoyote alikuwa ameshawahi kuongea. Kina Juma Lokole alikuwa kimya. Kwa kuna vitu ukiona wanaviongelea sana havina ukweli ndani yake. Vile ambavyo vipo kimya ndio vinakuwa, kwa sababu hakuna
Kama kweli Zuchu angekuwa na mahusiano asingekuwa anaongea.
Asingekuwa anaongea hata kufanya interview yote hamna. Wanatulia, inabaki kama ni siri tu ije kuwa kama surprise. Lakini kwa sababu unajua Diamond mwenyewe huwa anapenda kufanya surprise kwa watu wake, mashabiki zake, kuwatangazia.
Sasa ukijifanya wewe
Kwa sasa ijulikane Zuchu ni kweli, hatulijua tu. Sasa nini toka zamani tunafahamu, hataki hivyo hizo mambo. Kwa hiyo kina Juma Lokole waweza huwa waongelee vitu ambavyo ni vile vya ndani kabisa vya familia yao. Wanakaga kimya. Utasikia ya ni Diamond akwambia, nilikuwa nataka nioe, nilikuwa nataka nifunge ndoa na mwanamke fulani hivi na hivi nini, tulikuwa mchango ilikuwa imeshaanza, magrupu yalikuwa yameshatengenezwa ya WhatsApp nini. Lakini mwisho siku hatukufanikiwa. Lakini kina Juma Lokole hawakuwahi kuongea chochote mpaka leo hii. Huenda hata Juma Lokole ya walikuwa kwenye kamati zipo.
na walikuwemo kwenye haya magrupu wale.
Lakini mpaka sasa hivi Juma Lokole hajawahi kumpost yule mwanamke kusema huyu ndo alikuwa anataka afunge ndoa na Diamond Platnumz.
Diamond.
Yaani ni kimya. Wanaheshimu manani ya bosi, sio kupost post tu na kuanza kuongea ongea. Mipaka lazima izingatiwe.
Sasa bwana Juma Lokole ameweza kuulizwa bwana kwamba bwana, hebu tuambie kuna mahusiano gani kati ya Mama Dangote na Khadija Kopa, kwa sababu watoto wao wanaonekana wako mbali zaidi.
Sawa.
Juma Lokole akasema hivi,
Nasemaga ukweli. Nasemaga ukweli kwa sababu
anasema kwanza yeye ni msema ukweli, anasemaga ukweli siku zote.
Nimesema kweli. Unajua hii ilikuwa inasambaa kwamba Khadija Kopa na Mama Dangote beef sasa hivi. Kuna beef zito sana. Mama Dangote hataki mwanae amchukue Zuchu, lakini mama nani Khadija Kopa anataka mwanae olewe na Diamond, na wakabidi ikasemekana Dida akamchukua Mama Dangote akampeleka kwa mtaalamu ili aweze kuvunja ile ndoa, na wakasema kwamba Khadija Kopa naye ameshaweka mzizi, akasema lazima mwanangu ataolewa.
Zuchu. Khadija Kopa anataka na Diamond kwa mganga.
Na kwa maana yake aliwa time kwenda kwa mganga mapema akaweka pale mbegu. Kwa hiyo wakadai kwamba sasa hivi hawaelewani.
Ila. Watu wanapataje maneno?
Dunia ni chache sana, watu milioni 60 iko kiganjani tu yani.
Ndiko kiganjani. Unaweza kukuta hapo anayeunganisha mitambo ni mlinzi wa Diamond wa kwenye geti pale,
Yeah, kwamba iko hivi na ipo hivi na hivi na hivi, kuna mchongo hivi na hivi na hivi. Kuna watu wa karibu, wafanyakazi mle wapo.
au mwagilizia maua.
Unaweza kuwa unaishi na watu kumbe ni wanafiki. Unaweza kuishi na, kwa mfano Diamond ana wafanyakazi zaidi ya, ana wafanyakazi tuseme wote wakusanya ni zaidi ya 300 hivi 400. Sasa wale wote hakuna mtu, sio kwamba kuna watu wengine wako pale wanawashawashwa, yani wakisikia kitu wanasema nimtumie nani hapa anaweza kaposti taarifa ikasambaa mtandaoni.
Wote watapiga simu, hawana koromero.
kitu ninachokiona, narudi pale pale, Diamond ni kijana bado, age yake inamruhusu kufanya hivyo anavyofanya. Zuchu ni binti mzuri, mrembo, ana sauti nzuri.
Leo tena wale ndio walikuwa wanasemaga upande wa pili kwamba Zuchu sijui pasi nini.
Okay, wanani?
Huu ni upande wa pili ambaye shape.
Okay, kwamba hana umbo.
Nali Juma, nali Aristote alikuwa anasemaga kwamba Zuchu ni mbaya eti, lakini Juma alikuwa anasema safi.
Okay, yeah. Mtoto mzuri nini?
Kwa hiyo kama wana mahusiano, maana mimi ninavyojua wana wimbo ambao wanataka kuachia muda mrefu. Mara mwisho ni Cheche ndio
Exclusive nyingine hiyo.
Okay.
Anasema kwamba ukaribu wao ni kwa sababu wa nini?
Wana ngoma wanataka kuachia.
Wana ngoma wanataka kuachia.
aliachia Cheche. Yes, wana wimbo ambao walisha shoot juzi na video zikatambaa kwamba wana mahusiano, wamekutana sijui wapi. Kumbe watu walikuwa wana shoot video. Umeelewa? Ya wimbo wao
Sasa
Kwa maana yake ile tarehe 25 ambao walionekana wakiwa pamoja ile usiku walikuwa kazini.
mbona sasa walikuwa kwenye
Walikuwa wanashoot video zikasambaa video wakaonekana wapo kwenye mahusiano.
sasa wimbo unawezekana tusiuone.
Mikwala mingi sana.
mpya. Wao mara Diamond kamtoa la Dina sijui Zuchu. No, come on. Yule ni msanii wake. Unapoingiza mapenzi na kazi, mwisho wa siku yule ni msanii wake ambaye ameshamuingiza kwenye rebo yake.
Inakuja kuwa shida eti Juma Lokole pia analijua hilo eh?
Yep.
Kazi itakuwa tena haifanyiki. Diamond ana akili. Diamond kwa ina maana wanawake wote hajawaona aje kutembea na Zuchu.
Juma Lokole kumbe anaweza kuwa mshauri mzuri wa Diamond.
Kila mtu ana kitu yani katika maisha, ndio maana nasema kwamba mheshimu kila mtu. Kwa hiyo unaweza ukafeli katika maisha.
Kwa maana yake sasa ikitokea wamekuwa hata Juma Lokole atamuona hapa bosi.
Amezingua. Yaani kwanza yani Simba mwenyewe huwa anapenda kuwa na kitu ambacho kila mtu atamappreciate, asema yes bro, umefanya kitu cha maana sana. Hii ni best yani katika vitu ambavyo kufanya mwamba hapo umeua. Umeona? Kwa hiyo ukiona kina Aristotle wana oppose, ukiona kina nini wana Zuchu hapana, washikaji Zuchu hapana. Kwenye comments hizo asema hapa hamna, nikijichanganya tu hapa nitaonekana mtu wa ajabu ajabu sana, alafu itaonekana namtumia wasanii wangu au nimsaini huyu msanii niweze kumchukua. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wasanii wengine wa kike wanashindwa
Kwamba nilimuomba penzi akakataa, ikabidi nimsaini.
Yeah, kwa hiyo maana yake unaweza kutengeneza stories nyingi ambazo zina maana. Kwa hiyo akili kichwani unaambiwa, unapotaka kufanya maamuzi mengine fikiria kwanza kabla huja
Juma Lokole anasema kwamba ina maana hajaona wote.
aje akamchukue Zuchu.
Lakini kupenda roho. Sema hata ndege utua kwenye mti, japo miti zipo mingi.
Aupendao. Unakuta amekosa miti. Ndio hiyo, sio upendao tu. Sometimes anaweza kawa amechoka na ameamua ipumzike hapa, alafu na safari yake. Kwa hiyo ndio hivyo unaposikia kwamba nataka nienda kule lakini acha nisikilizie kwanza hapa, ndio unatafuta kakimada kidogo kule ukapumzika nako, mwisho wa siku unakuja unaondoka zako.
Jamani, hapana. Linasemekana watu wanaongea, labda Tanzania wanapenda mahusiano, wawe na mahusiano Diamond na Zuchu. Mimi na wewe hatufahamu.
Watu sio wao. Kwa maana yake inawezekana Watanzania ndo
Labda watu ndo wanapenda Mondi awe na Zuchu. Lakini walio wengi komenti zao Zuchu endani na Mondi, kwamba Mondi sasa ameshakuwa na Zuchu.
Mondi.
Unajua zile tunaanza kuchukua tu Diamond anaonekana wanatembea sasa hivi, anatembeaga na Zari amemshika mkono nini, afu yuko na Kazuchu. Unesi kama vile sawa ni mwanamke mzuri, lakini kama vile sound sana kapo yake, na itaonekana msanii siku hizi ameshaishiwa, anatembeaje na msanii wake tena jamani, inakuwa sio poa. Anatuvunjia heshima sisi kama wazee wa taifa.
Kweli.
Kusema kwamba eti Mama Dangote na Khadija Kopa wana bifu, hapana. Mwisho juzi Bi Khadija kaenda Marekani, kaenda kununua vitenge pale kwa Esma, kaenda kuchukua
Okay. Na juzi walikuwa na Rob Jones, tuliona Khadija Kopa na Rob Jones walikuwa na tour yao Uingereza, walikuwa na wanatua wanapiga na mashow vitu kama vile. Kwa hiyo manake kama wanabifu hawezi kuwa pamoja na mtoto wake.
Hawezi kuwa pamoja. Hata anasikia ameenda Marekani amekuja kuchukua vitenge kwenye duka la Esma.
Yeah.
vitambaa. Alikuwa kaondoka na Romi juzi tu hapa. Yeye kaenda kuchukua pale, kamkuta mama, mama ndo kamchagulia vitenge na vitu kama hivyo hivyo. Kwa
Kwa hiyo manake bifu halipo, ni story tu za watu ambazo zinatengenezwa kama
Hakuna. Kwa sasa wewe unasema uende Uingereza au Marekani?
alikuwa ni Uingereza, huyu ndo ajui amezingua. Hii ilitangazwa toka mwaka jana kwamba itakuwa jana watakuwa na tour Uingereza. Ndio maana uliona Rob Jones akiwa amepiga picha na wale mabinti wakina Franchea na mama yake nini, si wapo Uingereza wale.
Okay. Okay.
Afu walikuwa wanapiga kana tangaza tutoka Birmingham sisi nini vitu kama vile. Lakini Birmingham ipo ya Uingereza na Marekani. Ndio maana siku moja shehe kuongea.
Kwa nyie ambao mmeshatembea.
Yeah. Siku moja shehe kuongea, nilipokuwa Birmingham na nilikuwa ni Gwajima, wakina Baba Levo akamkosoa, Birmingham haiko Marekani, iko Uingereza. Akamwambia acha ushamba wewe, Birmingham ipo Uingereza, ipo pia Birmingham ya Marekani. Acha ushamba Baba Levo, usikurupuke mambo kwa sababu ya kubeti.